Akamwambia Maalim Seif, nishamdhibiti, nenda zako. Akarudia akasema mimi siondoke. Alipoona ameshadhibitiwa akarudia kupiga. Sasa yule alomkamata hana nguvu kuliko yule. Ina maana yule akazidiwa akatupwa chini, yule bwana akamkimbilia huyu Maalim Seif, ndio alipompiga.
Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20, Seif Humudi, mkazi wa Matetema, awa tishio kwa wakazi wa maeneo hayo. Wakitoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa wilaya Kaskazini B, wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa kijana huyo ana tabia ya kuiba mabalungi na machungwa, ukimfuata kwao kwa ajili ya kushtaki anakukata mapanga, na hata hivyo tayari amewajeruhi watu wasiopungua watatu wa maeneo hayo.
Mimi mwanae huyu ndio alionipiga mapanga, ushahidi huu hapa mpaka leo kichwani. Na hivi ninavyosema mimi sasa hivi njia hii sipiti. Nikipita tu ananitishia amani. Njia yangu ninapokwenda kote nizunguke huko. Yangu mwenyewe ndio kilichonipigisha mapanga.
Kupigwa na mimi narudi mara pili kwa kupigwa. Mimi narudi kwa kupigwa na mimi nimepigwa bwana. Pigwa mkono, naona nilikinga kichwani, alikuwa alikusudia kuniua. Anipiga mkono mpaka sasa hivi mlemavu. Na sababu wenyewe kwamba alikuja kuchuma mabalungi kwangu. Kwa hivyo nikaja nikasema mpaka pale nilikuwa narudi kondeni, nimechukua na ndoo yangu na fimbo yangu kupiga mbolea huko. Kufika pale huyu mwana alikuwa akikata nini mwembe pale juu pale. Kuniona pale akachukua panga pale mbio. Kufika pale nikamkuta mkeo yuko pale anafua. Nikamwambia yuko Humudi? Akamwambia hayupo. Basi alitoka yule mwanae na panga mbio kule. Mimi na pikipiki langu pale. Kufika pale unasaka nini? Ondoka. Akamwambia ah, mimi sikukujia wewe. Basi akapiga mipira pale. Alipopiga mipira na ile fimbo yangu ile ambayo nikichomea nini mbolea. Na ndoo yangu ya mbolea ilikuwa humo ndani. Kwa hivyo bwana ndo akachukua panga na panga akaanza kunishambulia.
Naye baba wa kijana huyo anaelezea kisa na mkasa kilichomfanya mtoto huyo kufanya matukio hayo.
Maalim Seif alikuja, mimi nipo kazini kwa Bin Saduni. Akaja mpaka jikoni, kaeka honda yake pale kwenye mipera ile pale ile. Ushafahamu? Yule Sefu alikuwa katika mwembe huu ulipogoka tawi anakata. Mama yake yuko jikoni bandani, akauliza Humudi yupo? Akaambiwa Humudi hayupo, kenda kazini. Sefu je? Sefu akaambiwa yule kule. Ndo aliposema basi kaniibia balungi langu. Sasa cha mama yake akamwambia kama kakuibia balungi we nenda zako. Akirudi Humudi atakufata huko huko, unachotaka kulipa atakulipa, kwa sababu yule pale ni mgonjwa na sasa hivi ana silaha na ameshachemka, nenda zako. Akasema yule si chizi, yule mwizi, na siondoki mpaka nimtie adabu. Akamwita kwa kauli yake mwenyewe, Sefu we njoo. Unaona? Na ameshahidi kwamba atamtia adabu. Kufika ndo ana fimbo hiyo ya mbolea kama alivyokuambia mwenyewe, jiti la kweli kweli. Kampiga la kwanza, yule dogo katulia, akampiga la pili. Ushafahamu? Kuna kijana anaitwa Abdalla Masudi. Sasa mama yake hamuwezi, yuko katika shamba hii hapa hii. Akamwita Abdalla, Abdalla njoo. Kaja Abdalla akamvangatia kama hivi Sefu. Akamwambia Maalim Seif, nishamdhibiti, nenda zako. Akarudia akasema mimi siondoke. Alipoona ameshadhibitiwa akarudia kupiga. Sasa yule alomkamata hana nguvu kuliko yule. Ina maana yule akazidiwa akatupwa chini, yule bwana akamkimbilia huyu Maalim Seif, ndio alipompiga. Baada ya kumpiga mimi nikaenda kumwangalia, kutizama ile hali. Huyu bwana akataka nimlipe 200,000 na mimi 200,000 nilikuwa sina.
KTV iliona haja ya kuzungumza na sheha wa shehia hiyo kuhusiana na kadhia hiyo, na hapa anaelezea.
Baada ya Humudi kuhamia hapa, aliruhusiwa kweli na babake, jenga pale uhamie. Akahamia pale kutokana na matatizo aliyokuwa nayo huko alikokuwa anaishi, akaja akajenga pale akahamia. Uheri. Sisi tukaona ni binadamu wenzetu, hakuna tatizo kukaa pale. Sasa baada ya kuhamia tu ndio akaanza kunyanyasa wakulima huko. Nimekuja kwake pale nikatukanwa na mkewe na yeye mwenyewe, na mamangu kanitukana mbele yake pale.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu amempa onyo kali baba huyo na kumtaka kuwa makini na mtoto wake, la hivyo serikali itamchukulia hatua kali za kisheria mtoto huyo.
Ilikuwaje? Mmekuja umegombana na mtu, umeenda umechukua panga kuja kumpiga mtu, halafu ndio ikisingizio kwamba nina cheti cha mental. Cheti cha mental sio defense. Kwa hiyo kama mgonjwa hawezi kudhibiti hasira zake, mpelekeni hospitali ya wagonjwa mental. Na haya ambayo tunaendelea hapa leo, kuna baadhi ya watu pia wana hofu, tukiondoka likitokea tukio lolote, yani mwanao kana kumfanya mtu, tunamchukulia hatua.